Kikundi cha vijana chini ya kauli mbiu Identity Kenya ni Yetu wameendeleza kampeni ya uhamasishaji na elimu ya uraia kwa siku 3 katika kaunti ya Meru ili kuwashawishi vijana kutuma maombi ya vitambulisho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kundi hilo linalenga kuzuru kaunti zote 47 nchini likiwa na lengo la kuhimiza Wakenya wote kujiandikisha kuwa wapiga kura na pia kuhimiza watu kuwa waadilifu ambao ni waadilifu kuwania nyadhifa mbalimbali wakati wa uchaguzi mkuu ujao. Kundi hilo pia linatoa wito wa kuheshimiwa kwa amri za mahakama, kukomesha mauaji ya wanawake, kukomesha utekaji nyara na mauaji ya kiholela yanayofanywa na maafisa wa usalama nchini. Zaidi ya hayo, Identity Kenya ni Yetu ilisisitiza umuhimu wa umoja kati ya vijana kutoka matabaka mbalimbali.
We are a group of who have come together and decided that street ni important, but bila education on the constitution, bila civic and political education, hakuna mahali tunaenda. So we have decided to take up this mantle. Tutaenda all over the country, from county to county, tukienda tukihamasisha watu, tukifunza, tukieleza watu kuhusu the importance of being aware of the rights and freedoms of being a Kenyan citizen.
To channel our energy to become a revolution. And this has to be a revolution ya election. We have to come together. So hata kama these young people who, okay, we don't have one voice. That's one thing. So identity yetu is here to unify the youth. Tunataka unity of purpose, unity of speech, and unity of everything. So hata hao wenye wanatumika by these politicians, hao wenye, we just educate them kama wengine.
Chama cha Haki Miliki.